Nao kwa sababu ya muda unavyokimbia, ningependa kuzungumzia swala hili la chuma unoa chuma, chuma unoa chuma, unavutia chanya au unavutia hasi? Wewe unapovutia, unavutia chanya au unavutia hasi? Mara tu unapoamka, akili yako itaanza kuvutiwa na vitu ambavyo ni hasi zaidi kuliko vile ambavyo ni chanya. Wakati ambapo unaamka asubuhi, kuna vitu ambavyo unavivutia. Yeah. Your first hours in the morning are very, very important. Kuna vitu ambavyo unavivutia. Unavutia chanya au unavutia hasi. Mara tu unapoamka, akili yako itaanza kuvutiwa na vitu ambavyo ni hasi kuliko vile ambavyo ni chanya. Hii ni kwa sababu mawazo yako kwa asilimia kubwa ni hasi. Mawazo yako, ukitazama tu mawazo yako vizuri, utapata kwamba kuna vitu asilimia kubwa, almost 80%. Hii ni kwa sababu mawazo yako asilimia kubwa ni hasi. Kulingana na utafiti ambao nilikuwa najaribu kufuatilia jana wa taasisi ya akili nchini Marekani, inaonyesha kuwa takribani 80% ya mawazo wanadamu tulio nayo tunayowaza kila siku huwa ni hasi. You wake up very early in the morning, you think about negative. Because labda taarifa ambazo umezipokea ni hii. Ndiyo maana ni rahisi sana mtu ukaamka na kuanza kulalamika mambo ambayo hayaendi sawa. You wake up very early in the morning, huyu alikukosea, huyu alikukwaza, huyu alikufanya hivi, huyu alifanya hivi, hivi na hivi na hivi. Kwa asilimia kubwa, ya asilimia kubwa ukaanza kulaumu jinsi ambavyo umekosa kazi uliyoitarajia. Yaani you wake up in the morning, the first thing unaanza kufikiria, hey, na hiyo kazi walininyima tu. Bwana, waache kufikiria walikunyima kazi. Fikiria kwamba utatengeneza namna gani ajira kwa watu. Fikiria kwamba ni makampuni mangapi ambayo unaenda kufungua. Fikiria kwamba ni mahuduma ngapi unaenda kufungua. Wewe umefukuzwa kwenye pulpit za watu, wamekupigia masimu wakitaka ukatishe ujumbe na kadhalika. Kuna vitu watu wanaweza kufanyia, lakini Mungu naye ana record. Kuna vitu unaweza fanyiwa, ya wewe umefukuzwa, ya we, umefukuzwa kwenye manyumba za watu, ya umefungiwa virago, umeshindwa labda kulipa hata ada, umefukuzwa shuleni. There are things that umepitia. Sasa kila siku ukiamka, badala ufikirie vile unaweza kumake your life ikuwe vizuri, so that people they will look back and say, kweli tulifukuza gold, tulifukuza gold hapa. Hii gold ingekuwa hapa. Kuna vitu tunakosa kwa sababu ya yuko karibu. Unaamka unaanza kuwaza kuhusu vitu ambavyo havikusaidii. Jenga msingi wako imara. Ukaanza kulaumu jinsi ambavyo umekosa kazi uliyoitarajia, jinsi ulivyopata hasara ya kupoteza pesa, jinsi ambavyo umeumizwa hisia zako na mpenzi wako. Unaanza kufikiria, hey, yule aliniumiza sana. Unafikiria vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Haya yote yanaendelea kudhoofisha furaha yako na kukuletea msongo wa mawazo kila siku. Ili kuwa na utofauti, lazima uamue kuulinda moyo na akili yako isipatwe na shambulio hili. Njia nzuri sana ya kufanya hivyo ni kupitia practical ambayo inaitwa practice of gratitude. Practice of gratitude. Kujizoea kushukuru. Penda kushukuru, kuambia Mungu na kushukuru kwa sababu ya vile umeniweka leo. Na kushukuru kwa umbali ambao, anza kuona vitu ambavyo umetendewa vizuri na Mungu. Shukuru Mungu kwa hivyo vitu ambavyo umetendewa. Usiangalie vitu ambavyo haukuvipata ama ulitendewa dhuluma. Angalia vile ambavyo Mungu amekutendea. Shukuru kwa hivyo vitu vidogo. Vingine vinakaa ni vidogo, havionekani kwa macho ya wanadamu. Shukuru Mungu kwa afya. Shukuru Mungu kwa amani, kwa neema ulio nayo. Shukuru Mungu kwa sababu una watoto, una mke, una mme. Shukuru Mungu kwa sababu wewe hauko hospitalini umelala, haupumulii kwenye mipira. Shukuru Mungu. Wacha kuangalia kwamba jana kula, juzi au kukula, wiki jana hauna pesa kwenye mfuko, benki yako ni zero, account inasoma negative. Wacha kuangalia vitu ambavyo havikusaidii. Badala yake kuwa mtu ambaye una ile kitu ambayo inaitwa practice of gratitude.
Unamshukuru Mungu. Kumbuka kuna mengi sana ambayo unaweza kushukuru leo kabla haujaanza kulaumu. Badala ya kulaumu, shukuru. Usiangalie waliokutendea mabaya. Usiangalie waliokudharau. Usiangalie walio kubeza. Usiangalie ambao wamekuangalia, they looked down at you. Wanaona kwamba hakuna kitu kwa huyo mtu. Usiangalie hao watu ambao hatuwezi tafuta ushauri wako. Wewe angalia kwamba ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna ulimwengu mkubwa huko nje unakusubiri ukupokee, wakati ambapo unapambana kuweza kufurahisha watu wawili watatu. Kuna ulimwengu mzima huko nje unakusubiria. Wengine wako Amerika, wengine wako Canada, wengine wako Australia, wengine wako China, Japani na kuita come, come, come. Wakati ambapo unaangalia watu ambao ni wawili watatu ambao wana roho za roho mioyo jibi kemba kembia. Watu wenye roho chafu wawili, watatu, wanne, watano, wakuzuia kuweza kuzungumza na umati mkubwa wa watu ambao wanakusubiria. Kabla haujaanza kusema hauna kazi, kumbuka kushukuru kwamba bado unapumua. Wacha kusema kila saa sina kazi, sina kazi. Unaamka asubuhi kila siku sina kazi. Kumbuka kushukuru bado unapumua. Kabla haujasema umeumizwa, kumbuka kuna wengine waliuawa kwenye mahusiano. Watu wamekufa, watu wamejinyonga, watu wameanguka kwenye magorofa. Wewe una uwezo wa kupenda tena. Unaanza kuangalia nyuma, unasema kwamba hey, na ule boyfriend aliniumiza. Hey, hey, first cut the deepest, the first cut the deepest, the deepest. Unaishi kwa the first cut. That was my first cut, the deepest. Hey, my first love. When someone has moved on, ameenda kuolewa kwingine, ameoa mtu mwingine, bado unamfuatafuata nini? Kabla hujamlaumu Mungu kwa ugonjwa wako, kumbuka kuna watu wako ICU leo hii. Mwaka wa 3 sasa, hawajawahi kuongea. Wanalishwa na uji kwa kijiko. Wakiangalia hivi, wamekodolea macho, wanakula kwa unyonge. Wanakula kwa unyonge. Wewe unabomoa ugali, unabomoa sima hadi unachoka. Na unazidi kulaumu, unaamka asubuhi unaanza kulaumu. Kuna watu wako ICU saa hii. Kuna watu wako kwa ICU. Na si ati hawana uwezo, wako na pesa, wako na makampuni, wako na mauwezo, wako na uwezo, lakini hata wamepelekwa ng'ambo, wako kwenye hospitali ya ng'ambo, wanalishwa na kijiko, wanapatiwa na umbali, chakula imeshagwa. Leo hii unalaumu. Kabla hujalaumu mwenzi wako, kumbuka mema aliyowahi kukufanyia. Kabla hujaona mtu kwamba hafai, kumbuka tu mema ambayo aliwahi kukufanyia. Kuna watu hawana shukurani, na kuna wengine huwa wako na macho lakini waoni, wanaona upofu. Na wengi wanaona kwamba wamefika. Mimi hupenda kusema kwamba safari bado haujafika. Kabla hujalaumu mwenzi wako kwa mema aliyokuwahi kufanyia. Unajua watu wako kwenye ndoa lakini wanaishi kwenye ndoa ni kama ndoano. Kukiwa na mazuri basi hapo ndio kuna kicheko na furaha. Kukiwa na mabaya, ai. Kabla haujaanza siku kwa kulalamika hauna pesa, kumbuka ambao jana wamelala na njaa na leo hawajui watakula nini. Jana walilala njaa, leo. Kwa nini usianze siku yako kwa kujilazimisha kushukuru? Ambia tu Mungu asante kwa sababu ya siku ya leo. Kumbuka ulicho nacho, unachokionea kidogo na kukidharau. Kuna watu wanakesha na wanaomba wakipate. Kuna watu wanaomba kila siku wakikesha, angalau tu waweze kukipata tu. Hata tu kuna watu wanaomba kwenye mipira. Kabla hujalalamika kulalamika au kusema mambo hasi, anza siku yako kwa kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa vitu ambavyo amekutendea. Shukuru Mungu. Kuwa mtu mwenye roho ya shukrani.
Kuna vitu ambavyo ukiangalia unasema Bwana Mungu nakushukuru kwa hili tu. Ninakushukuru kwa sababu umenitoa hapa, umeniweka pale. Na utanitoa hapa na utanifikisha pale. Kwa sababu imani inaenda na vitendo. Kitabu cha Yakobo James kinaongea kwamba imani pasipo vitendo ni kama imekufa. Wewe ambapo imani yako wewe, we are not advocating for laziness. We are advocating for people. Akili yako acha ikachoke. Ufikiria, jijenge, jiimarishe. Hata wanao wengine watakupigia saluti wakati ambapo wanakuja sema bwana, by the way, you are despising this guy. He had a plan. He was going somewhere. He was heading somewhere. We are sorry for what we did. Because there is something that they have seen that you've come out of it, na umekiweka kwa meza. Wacha kuanza siku wakati ambapo unakaa na kulalamika serikali mbaya. Oi, wakati hii serikali kuna watu wananunua magari, wanaenda ng'ambo. Ni kama kwenda ng'ambo, ni kama kwenda tu kwa maliatoni wakirudi kwa nyumba. Wengine kama kuna kwa maliatoni kwa nyumba, maliatoni wana flash tu. Kuna watu ambao they are doing very well kwa hii serikali. They are doing very well kwa hiyo economy. They are doing very well. They are doing things ambao unashangaa. Wanamtukuza Mungu kwa vitu ambao wanafanya, kwa sababu their mindset is different from other people's mindset. Hawapenda kusema tembea pole pole kama mzee Kobe Sungura. Tembea pole pole, enda na pesi yako, hatua kwa hatua. Safari ya bamba ni machero. Anza pole pole, hatua kwa hatua. Wacha kuangalia kushoto kulia, mashabiki wanasema namna gani. Wacha kuangalia watu watazungumza namna gani. Wacha kuangalia wamesemaje leo. Wacha kuangalia leo kumekuwaje. Angalia Mungu amesema aje kwenye hii safari yangu ambayo natembea ndani. Na asipoenda nami hata mimi sina haja ya kwenda. Sababu nitalemewa, nitashindwa. Sio rahisi. So even this morning I'm very sure kuna watu ambao wanaamka wakiwa na akili ambayo ni hasi. You don't wake up in the morning unaanza na kwa negative attitude. Unaingia kwenye negative attitude. Ingia kwenye positive attitude, angalia attitude yake inakaa namna gani. The higher the if you want to, the higher the attitude, your attitude, it will determine your altitude. Your altitude, your attitude, it will determine your altitude. Unataka kwenda umbali upi? Angalia attitude yako inakaa namna gani. Attitude yako ni kusema kwamba hiyo si yangu, hiyo pesa sina, hiyo uwezo sina, hiyo sina. Think like a millionaire, act like a billionaire, live like a trillionaire. Wacha kufikiria mawazo ya chini. Sometimes you just go even to the supermarket, you don't have money, but you are saying that God, I'm here, I'm shopping. In the spiritual realm, you are shopping. It is that a matter of time. Utajipata unaingia pale supermarket and you are doing the shopping. Not even a pesa kidogo. Nionyeshe mtu ambaye anatembea na driving license kwa mfuko. It's just a matter of time. Mtu ambaye ako na passport, it's just a matter of time kabla hajafly. Nionyeshe huyo mtu, kwa sababu ndani ya mawazo yake ashafunga virago, yuko angani. Wengine tulikuwa tunatangaza wakati ambapo unachukua magazeti naletewa na mama mzazi, unatangaza magazeti, unajifungia kwa nyumba unaanza kusoma magazeti ukitangaza. Tumeingia kwenye vyombo vya habari, tumefanya kazi kule, tumekula mishahara ya vyombo vya habari. And you are here building now a future, not only for generations. And we started like that. Tulianza tu hapo hivi, unaona kama ufala ufala. Huo umetukatisha na umetuketisha na wakuu. Remember sometimes nilikuwa natembea kwa ile nini ya Moody Awori, yeah, ile chase kasa, niko ndani, tunaelekea maeneo ya Busia, niko ndani, yeye ametangulia na ndege. Bwana, kuna starehe ya kuwa karibu na power. I can remember my days nikiwa Vice President Press Service, Jogoo House A. Wakati huo, wakati Moody Awori akiwa pale. Kukuwa karibu na power. It is something that you admire. You look back and say that God, I thank you. I thank you God. I worship you God. Na hiyo Mungu anakuonyesha tu picha kidogo tu. Alafu baadaye ile picha kubwa ambayo huwezi kujua ameiweka pale kwenye spiritual realm, unakosa kutap into it. You wake up in the morning and you think about the negative. Yeah, the negative.
Yeah, the negative. Wakati uko na ukuu ndani yako, wacha kubabaika. Walio hawana ukuu ndio wanababaika na kwamba hey, itaenda, itachukuliwa, hey, itakuwa, itaenda, acha kuficha ficha. Mimi husema kwamba hata nikikosa chochote, I build things and I leave them. I can build them again. Because niko na ukuu ndani yangu. Kuna Mungu ambaye amenipatia uwezo wa kuweza kutengeneza vitu. Na vitengeneza na naondoka na vitengeneza na vingine. So mbona nilalamike? Ama nikae ati ninakaa na usiri fulani katika maisha yangu? Maisha yangu ni nyeupe kama nasema nini? Wazi, kama mlango ulio wazi. Yeah? Yaani kama vile wanasema kwamba kwa wale ambao wanajua kwenye mitandao, when you go to Wikipedia, you find a free encyclopedia, a life. Unapata kwamba who is CANTONA JOSEPH or who is Mr. CANTONA JOSEPH. Unapata pale historia yake imejianika pale. Sio watu wanasema alikuwa ni nani? Hapana. My life is a book that have to be read so that people they will wajue kwamba kuna Mungu ambaye anainua watu, anabadilisha watu, anaweka kwenye viwango, wanatembea kwa sababu wamebeba ukuu ndani yao. And it is for generations. Good morning. Na hiyo ndio CHUMA HUNOA CHUMA.